Na familia ya aliyekuwa mwanariadha Wilson Kiprugut Chumo imesifia hatua ya Rais William Ruto kumheshimu marehemu Kiprugut kwa kutangaza uwanja wa Kericho Green sasa utaitwa Wilson Kiprugut. Kiprugut alikuwa mwanariadha wa kwanza kuipa Kenya medali katika Olimpiki za Tokyo mwaka 1964 akizoa medali ya shaba katika mbio za mita 800. Davis Mberia na taarifa zaidi.
Allow me to celebrate Kiprugut Chumo, the first Kenyan to win an Olympic medal, the first to win an Olympic medal by renaming this Kericho Green Stadium after him.
Saa chache baada ya Rais William Ruto kutangaza kubadili uga wa Kericho Green na sasa kuitwa Wilson Kiprugut Chumo, familia ya Kiprugut imejitokeza na kumshukuru rais kwa hatua hii.
We have been remembered and our dad has been remembered because he has been in a front line in building this nation as an athlete.
Baba wakati alipokuwa hai alikuwa anatarajia apewe kitu hata moja iitwe jina lake.
Kiprugut ambaye alifariki Novemba 2022 akiwa na umri wa miaka 84 aliipa Kenya medali ya kwanza ya shaba katika mbio za mita 800 katika Olimpiki za Tokyo mwaka 1964 na baadaye kutoa medali ya fedha katika Olimpiki za mwaka 1968 nchini Mexico.
He was an inspiring person. He used to coach when he was in Kahawa Garrison. He used to be a team leader. At the same time, he used to be a fitness trainer. So we are so grateful for our president.
Hii inajiri wakati uga huu wa Wilson Kiprugut Chumo ambao una uwezo wa kubeba watu 10,000 unaendelea kukarabatiwa. Ilikuwa na uwezo wa kuandaa riadha, soka na michezo tofauti, ukarabati ambao unadaiwa kugharimu shilingi milioni 400. Uga wa Wilson Kiprugut Chumo ni nyumbani kwa Zoo Kericho ambao waliwahi shiriki ligi kuu ya soka nchini. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Shukran sana Davis Mberia na siku njema ya mazazi.